Wanasema huwezi kuficha makucha milele. Nandy kaamua kuonyesha chuki ya wazi kabisa kwa Billnass, na hii ni mbele ya Kadamnasi. Jana imekuwa siku mbaya sana kwa Billnass, ila kiume amejikaza sana ndugu yetu bana. Kwenye mitandao ya kijamii mpaka sasa hivi, huenda hii ndio ikawa story ambayo inaongoza sana kwa kufuatiliwa na watu na kuzungumziwa juu ya tabia ambayo ameionyesha Nandy. Wengine wanasema kwa nini hakutaka kuvumilia hata kidogo tu tukio hili limalizike, kwa sababu kuna ule utu kama mtoto wa kike kuonesha heshima mbele za watu. Nimepita na baadhi ya ujumbe. Kuna moja kati ya wadau anasema, nikisema Nandy Nenga anatawaliwa na Nandy hamtaki kuniamini. Hiki mnachokiona sijui mnakiona wote au nakiona mwenyewe. Huyu jamaa amezungumza kwa msisitizo sana. Bana, dunia iko na mambo mengi sana. Nitapita na jumbe za watu wengi kwa sababu ya tukio ambalo amelifanya Nandy, wakati na kuelewesha kwa undani pia ni kitu gani ambacho amekifanya Nandy kwa siku ya jana. Unafahamu kama Nandy jana ilikuwa ni siku ambayo alikuwa akifanya ubatizo wa mwanae, na ni siku ambayo watu wengi of course walikuwa wanasubiri kuiona sura ya mtoto wa Nandy kwa sababu ilikuwa ni siku ya ubatizo. Lakini kwa bahati mbaya imekuwa hidden sana, ni ngumu kidogo imekuwa kuipata kwa sababu Hot Chamber pia tulikuwa tunategemea kusogezea hiyo sura uweze kuiona kama tulivyowahi kukuahidi pia, lakini bado heka heka zimekuwa nyingi bwana, tuendelee kuvumiliana tu. Kuna kitu ambacho amekifanya Nandy jana kimeleta picha ya tofauti sana miongoni mwa watu wale ambao walihudhuria shughuli hii. Hili ni tukio ambalo limewashangaza watu wengi sana kwa sababu Nandy aligoma kabisa kushikwa mkono na Billnass, kwa maana ya kwamba hahitaji kushikwa mkono. Ni tukio ambalo watu wengi walijiuliza kwa nini Nandy kafanya hivi. Tukio lilikuwa hivi: wakati Nandy na Billnass wanakaribishwa kuingia kwenye shughuli, ilibidi waingie wakiwa wameshikana mikono, lakini Nandy alimsukuma Billnass mkono akitaka amwache asimshike mkono. Swala lililopo hapa, wengi tulihisi tu kwamba Nandy alichokihitaji alihitaji ni kuwa free, yani acheze mziki kwa uhuru, lakini Billnass alikuwa anahitaji wao watembee tu kuingia ukumbini. Nandy alihitaji kucheza. So utaona Nandy alikuwa akimpa Billnass mkono, lakini Billnass hakutaka, lakini Billnass alikuwa anampa Nandy mkono, lakini Nandy hakutaka kushikwa mkono na Billnass wakati wa kuingia ukumbini. Hapa wengi wanasema hawa watu hawako poa, ila wanajitahidi kuweka nyuso za furaha wanapokuwa mbele ya Kadamnasi. Nimewahi zungumza mara kadhaa kupitia hapa Hot Chamber juu ya gomvi ambazo zinatajwa kuwepo kwenye ndoa ya Nandy pamoja na Nenga. Walitaka kuonesha chuki zao za wazi mbele ya Kadamnasi. Sijui wamejishtukia vipi, wakaamua kuendelea na furaha yao. Billnass ukimtazama vizuri usoni kwake anacheka tu, lakini ukitazama vizuri unaona kabisa kuna kitu hakipo sawa kati ya Billnass na Nandy. Ndio maana wakati wanaingia kwenye shughuli walikuwa wamenuna kiasi kile. Nakosa neno ni kipi ambacho naweza nikakizungumza, lakini sio mbaya. Tuishie hapo kwa sababu hii ni ndoa. Sitaki kuongea sana, lakini Nandy ameonyesha chuki ya wazi kabisa. Watu wengi hawajapendezewa na tukio ambalo amelifanya Nandy. Huyo hapa ni moja kati ya watu ambao mimi naamini ni mtu mzima kidogo kwa ujumbe ambao ameuandika hapa. Yeye anasema kwa umri ambao nimeishi kwenye ndoa, kwa alichokifanya hapa Nandy, naamini hawa jamaa kweli wana heka heka nyingi sana huko ambako wanaishi. Sawa, tufanye tumemuelewa mtu mzima bana. Nawaza tu baada ya kurudi nyumbani Billnass atakapotazama hizi clip za ukumbini ambapo Nandy alimsukuma mkono, kwa sababu Billnass alihitaji kumshika mkono, lakini Nandy hakutaka, alimpush Billnass akihitaji kutembea mwenyewe. Mimi nimesema lengo la Nandy ukilitazama hapa ilikuwa ni kama kutaka kucheza mziki kwa uhuru, si kushikana mikono, ila Billnass alihitaji waingie wakiwa wameshikana mikono. Labda tufanye hivi, wanandoa hawa hawakukubaliana kipi watakifanya wakati wa kuingia ukumbini. Nandy alitaka kucheza mziki, Billnass alitaka kumshika mkono. Lakini kwa nini Nandy umsukume mkono Billnass mbele ya Kadamnasi? Haya ndio yanatokea sasa hivi. Jama, ni story ndefu of course, lakini nimefupisha uelewe machache tu.
Kati ya kile ambacho kilifanyika siku ya jana. By the way, hongera nyingi sana kwao kwa kumbatiza mtoto wao. Hongera nyingi sana kwa kumbatiza mtoto wao. Nenga na Nandy walishauriwa watakapojifungua wasisite kurudi madhabahuni kuconfess kwa dhambi ambayo waliifanya kwa sababu walidhini. Naitwa Samba, hapa inaitwa.